Sasa hii ndo bongo bwana, yaani we neng'eneka na mapenzi lazima mtakuja kuachana. Sasa kwa upande wa furaha ya wanazengo au wale mashabiki ambao waliweka imani kwamba itafika muda na wakati, yani kati ya ANT EZEKIEL pamoja na Kusah ni lazima tu watakuja kuachana. Na bwana, imekuwa ni exclusive kabisa ubuyu kutoka katika platform yetu ya Hatuboy Media, yani iko rasmi kabisa kwamba lile penzi ambalo kila mmoja alikuwa anafikiri kwamba ni penzi paja tia neno usutwe, yani kati ya ANT EZEKIEL pamoja na kijana handsome boy, msanii ambaye tunafahamu kabisa kwamba ni most handsome kwa upande wa wale wasanii wa kiume, basi ambaye ni Kusah the boy. Yani unaambiwa deal done, issue iko verified kabisa kama penzi halipo tena. Yani kwa sasa hivi ni maex, labda tu waamue kurudiana. Matapishi siku hizi sio kinyaa, yani inawezekana pia wakaweza kurudiana, lakini nikujuze tu, unaambiwaje bwana? Yani changamoto iko hivi, na huenda kwa upande mwingine ANT EZEKIEL katika upande wa kuzungumza na baadhi ya platform kama Bongo 5, lakini pia na Rick Media aliweza kusema kwamba yani chanzo kikubwa cha ugomvi wa Kusah pamoja na yeye unaambiwa eti ni dada yetu Jacqueline Wolper. E bwana, noma sana, hakuna anayejua. Na alizidi kusisitiza kwamba itafika muda na wakati atazungumza kila kitu. Sasa ametuacha na maswali kwamba je, huyu Jacqueline Wolper kwamba ndo huenda ilikuwa ni changamoto ambayo alikuwa anadate kisirisiri, kwa sababu tunajua kwamba Jacqueline Wolper naye pia ameweza kuolewa. Sasa je, imekuwaje? Je, kuna ukweli ndani yake au ni swala zima la kutafuta kiki kwa upande wa ANT EZEKIEL pamoja na Kusah the boy? Sasa tunazidi kuachia mashabiki upande wa kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni, lakini kwa upande wa lile penzi ni deal done, deal verified, yani ANT EZEKIEL na Kusah hakuna tena mapenzi, yani kwa sasa hivi tunaita hala hala DX noma.